Serikali ya kaunti ya Wajir imesema itawekeza zaidi katika shughuli za michezo katika juhudi za kukabiliana na mafunzo ya itikadi kali na kuhakikisha vijana wanapata uwezo ili wajihusishe katika shughuli haramu. Kwingineko, wanafunzi na walimu katika taasisi ya sayansi na teknolojia ya Rift Valley katika kaunti ya Nakuru waliandaa kampeni ya uhamasisho wakati wa sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri. Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi kuhusu jinsi sehemu nyingine nchini zilivyosherehekea sikukuu ya 57 ya Jamhuri.
Vijana wamehimizwa tafakari kujihusisha katika michezo kama taaluma, ikizingatiwa kwamba maelfu ya Wakenya hupata mapato ya mamilioni ya pesa kutokana na shughuli za michezo. Akiongea wakati wa mashindano ya mwaka huu ya soka ya sikukuu ya Jamhuri baina ya timu za Halane na Iftin, Gavana wa Wajir Mohamed Abdi alisema serikali yake itaendelea kuwekeza katika kuimarisha uwanja wa Wajir na kuweka vifaa vya kisasa ili kuwapa vijana fursa ya kukuza vipaji vyao.
Tunataka kufanya hiyo stadium iwe ya kisasa ili vijana yetu, kama saa hii tulikuwa naangalia wengine wanashinda kukick kwa sababu ya mchanga. Hiyo itakuwa a thing of the past.
Kwingineko, Krismasi iliwadia mapema kwa zaidi ya wanafunzi 2700 wa shule za sekondari, makao ya watoto na walemavu, baada ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kutoa michango ya chakula kwa zaidi ya shule 11 za sekondari na makao kadhaa ya watoto katika kaunti hiyo. Alisema michango hiyo ya mchele, unga na mafuta ya kupikia ni sehemu ya kuwasaidia watu maskini kufurahia msimu wa sikukuu, hasa kutokana na athari za COVID-19.
We have released food to about 11 schools that have been in operation, the boarding schools, and also to those in our midst who are challenged, like persons with disabilities in our community. So the team of Kirinyaga County Executive and their CEOs and directors will be going to the various schools to distribute this food today.
Na jijini Nairobi, uga wa Uhuru ulisalia mahame, huku wafanyabiashara wakilalamikia biashara duni. Idadi ya wageni waliozuru vituo vya burudani ilikuwa ndogo ikilinganishwa na miaka ya awali. Hali hii imetokana na janga la COVID-19 lililoathiri uchumi duniani.
Mambo itabadilika labda hii corona ikiisha, lakini kama bado iko itabidi tu tuvumilie hivyo hivyo tu, lakini tuna hope mambo itakuwa poa.
Hii jamhuri imetuaffect kidogo, customer wako angalau tupate maziwa ya kila siku, na tunaomba serikali isifunge.
COVID-19 rule.
Na kufuatia kusitishwa kwa sherehe za Jamhuri katika kaunti kutokana na janga la COVID-19, wanafunzi na waalimu wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Rift Valley ambao wangehudhuria sherehe hizo uwanjani Afraha, badala yake waliendeleza kampeni ya uhamasisho. Wakibeba mabango, walivumilia jua kali na kutembea umbali wa kilomita kadhaa kuhamasisha wakazi wa Rongai kuhusu hatua za usalama za kuzuia kusambaa kwa korona.
Wakati imefika ya kwenda kusalimia wazazi kulingana na mpango ya masomo, na ni vyema wajikinge vizuri na wajue kwamba wakati wa kusafiri watumie barakoa, kwa sababu akienda akipeleka korona kwao nyumbani ni kama live bullet kwa wazazi, kwa majirani, wa kila mtu.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.